Mamlaka ya Rufani ya Zabuni za Umma tumekuwepo tangu 2001 na kwa muda ambao tumekuwepo tuna mashauri takribani 800 ambayo yameamuliwa. Kwa mwaka huu tu nadhani kuna mashauri 50 hivi yameamuliwa katika mwaka huu ambao umeisha wa fedha. Katika miaka 4 ya serikali ya awamu ya sita tumekuwa na mashauri takribani 180 ambayo yameamuliwa. Majukumu tuliyopewa kisheria ni kwamba tunapokea, tunasikiliza, tunaamua malalamiko na rufani zinazoibuka ndani ya mchakato wa ununuzi wa umma. Na mara nyingi inatokea pale ambapo tangu zabuni imetangazwa mpaka pale mkataba unapokuwa umesainiwa. Malalamiko yote ambayo yanayotokea hapo yanaweza yakaja katika Mamlaka ya Rufani ya Zabuni za Umma. Lakini kabla haijatufikia mamlaka ya rufani ya zabuni za umma, yanapaswa yawe yameanza na taasisi nunuzi husika. Kwa hiyo ni kigezo kikubwa sana kwamba mzabuni lazima aanze na taasisi nunuzi husika. Lakini jukumu lingine la pili ni kwamba sisi kama Mamlaka ya Rufani ya Zabuni za Umma tumepewa jukumu la kupokea, kusikiliza malalamiko ya mzabuni ambaye amefungiwa na Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma, yani PPRA, majirani zetu hapo. Wazabuni wa aina hiyo, kama umefungiwa na ukaona kwamba si haki na una sababu za msingi, unaweza ukagonga hodi Mamlaka ya Rufani ya Zabuni za Umma. Lakini jukumu la tatu ni kwamba tunatoa mafunzo, tunawaelimisha wazabuni kwa sababu kama sasa hivi mtaelewa kwamba serikali imewekea msisitizo mkubwa sana katika TEHAMA, na sisi kama wadau katika sekta ya ununuzi wa umma tuko kama taasisi nne. Tuna Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA, tuna Mamlaka ya Rufani ya Zabuni za Umma PPAA, sisi wenyewe tuna wakala wa ununuzi au huduma za ununuzi serikalini GPSA, alafu tuna bodi ya wataalamu wa ugavi na ununuzi yani PSPTB. Hizo ni taasisi nne. Sasa sisi kama Mamlaka ya Rufani ya Zabuni za Umma hutoa mafunzo kwa moduli ambayo imeanzishwa. Kama mnafuatilia vizuri, utagundua kwamba serikali ilitunga upya sheria ya ununuzi wa umma mwaka 2023. Na katika sheria hii ya ununuzi wa umma kuna jukumu la au kuna jukumu la lazima ambalo sheria imeliweka kwa wazabuni na kwa taasisi nunuzi kwamba wale wote wanaoshiriki katika mchakato wote wa ununuzi wa umma lazima watumie mfumo wa kielektroniki yani NeST. Sisi kama wadau muhimu katika kutatua migogoro ambayo imo katika ununuzi wa umma hatukutaka tuachwe nyuma. Kwa hiyo tuna moduli ndani ya mfumo wa NeST ambayo inaitwa Complaints and Appeal Management. Moduli hii imekuja kutoa suluhisho kwa wengi ikiwa ina faida nyingi. Moja ya faida ambazo tunazozipata kwa kutumia moduli hii ni kwamba mzabuni au taasisi nunuzi hana ulazima wa kuja katika Mamlaka ya Rufani ya Zabuni za Umma. Anaweza akawa yuko ofisini kwake, anaweza akawa yuko katika biashara na akawasilisha lalamiko lake au rufaa yake kwa Mamlaka ya Rufani ya Zabuni za Umma. Faida ya pili ni kwamba inaokoa muda na gharama. Badala ya wewe kutumia fedha zako kututafuta Dodoma, kuja mpaka Dodoma, kwa sababu kwa sasa tunapatikana Dodoma. Ili uweze kuja kwa lalamiko lako au rufaa yako lazima uje kwetu Dodoma. Lakini baada ya moduli hii ambayo tangu Mwezi wa kwanza mwaka huu imeanza kutumika. Huna haja ya wewe kusafiri kuja kwetu Dodoma. Unaweza ukawasilisha lalamiko lako ukiwa ofisini kwako, ukiwa kazini kwako kama mfanyabiashara. Lakini faida nyingine ambayo ipo ni kwamba hapo awali tulikuwa na changamoto sana ya kupata nyaraka. Mkumbuke katika zabuni ya umma mara nyingi ni nyaraka ndizo ambazo huwa zimewasilishwa. Ukitoa zabuni yenyewe kuna nyaraka ambazo huwa zimewasilishwa na wazabuni. Lakini sio wazabuni tu, hata taasisi nunuzi ikiwa inafanya tathmini ina nyaraka ambazo inazo. Hapo awali tulikuwa na changamoto kwamba hizi nyaraka tulikuwa hatuzipati kwa wakati, na wakati mwingine hatuzipati kabisa. Lakini kwa kuwa na moduli hii tuna hakika kwamba mchakato mzima, kwa sababu unafanyika ndani ya mfumo wa kielektroniki yani NeST, tuna uhakika wa kupata nyaraka zote ambazo tunazohitaji kwa ajili ya kuamua shauri au lalamiko ambalo litakalokuwa limeletwa mbele yetu. Lakini faida nyingine ambayo ni ya msingi sana ni kumbukumbu. Ha? Kwa sababu nyaraka zote zinatunzwa katika mfumo wa NeST, hatuna haja ya kuwa na wasiwasi. Hata kama utakuja mwaka kesho au mwaka kesho kutwa, bado tutakuwa na kumbukumbu ambazo zinaweza zikakusaidia kutatua tatizo lolote. Lakini ya mwisho ni kwamba kuna faida kubwa sana kwa sisi, kwa sababu inaturahisishia sisi kufanya maamuzi, na kwa aina hiyo ni waalike wazabuni na taasisi nunuzi waitikie kwenye mwito wa serikali wa kutumia mfumo wa kielektroniki yani NeST, na kama pale ambapo walipo na malalamiko wana rufaa, kuna moduli ya kuwasilisha na kushughulikia malalamiko ambayo iko ndani ya mfumo wa NeST. Tukiwa tunaendeleza zoezi hilo hilo la kuhakikisha kwamba tunawafikia wazabuni. Unajua watu wengi katika ulimwengu huu sasa hivi wanawasiliana hata kutoka nje. Si lazima niwepo hapa. Naweza nikafanya mikutano nikiwa niko Marekani, naweza nikafanya mikutano nikiwa Australia, naweza nikafanya mikutano nikiwa Lindi, naweza nikafanya mikutano nikiwa Mtwara. Sasa ili sisi, kwa sababu sisi tunahitaji kuwafikia wananchi au wazabuni na taasisi nunuzi, wakati mwingine tumekuwa tukipata malalamiko ya wazabuni wanasema, kwani lazima nije Dodoma? Ha? Ndipo mnisikilize. Kwa kusikiliza kilio hicho, tumekuja na video conferencing ambayo na uhakika kuanzia mwaka wa fedha unaokuja haitakuwa lazima kwa sisi wewe kuja Dodoma. Mradi ukiwa umetoa taarifa mapema, tunaweza tukapanga na ukasikilizwa kutoka katika station yako ya kazi. Lakini moja ya lalamiko ambalo tulikuwa tunalipata ni wazabuni kutoka nchi za nje. Walikuwa wakati mwingine, kama nakumbuka kuna shauri tuliangalia mwezi wa 3, kulikuwa na mzabuni anatoka Poland na alikuwa anahitaji asikilizwe. Tuliingia gharama ya kuhakikisha kwamba tunaenda sehemu ambapo vyombo vipo vya video conferencing. Kwa hiyo kwa kuliona hilo, tumehakikisha kwamba maofisi yetu ina video conferencing ambayo tunaweza sasa, si lazima tutegemee watu wengine, ni sisi wenyewe. Unaweza ukaja katika Mamlaka ya Rufani ya Zabuni za Umma na ukisha tupa taarifa, ni hakika utapata huduma hiyo.